KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Za mapepe mapepe, baada tutoke dina tukazunguke dunia, tule nyama choma na kihepe.
Ay, Señorita maikubebe, watu wote watujue, wonderful wangu ukinipa tunda nageuka maiti.
Wacha.
Naona kama gute gute napoge mabope, mwili wangu
Ah. Ngana uzi uzi.
angole
Wala wote wote.
I just wanna celebrate the one day, mama, my daughter. I want to know the dose. I want to
Wana wana doze doze wana wana doze
I don't know what to do for you, my let me show you paradise.
wana wana doze doze.
I want to know the dose.
Wanasema uze uze. E bana, mambo vipi? Kama kaa unaambia kwamba hii hapa ni mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba master wako anaishi vipi. Unaambiwa ni oze oze. Hii hapa ni podcast ambayo kila mmoja tunaishi nayo au vipi? Ila asante kwa tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwa channel yetu KASACO Media, ili mradi kupata update zetu kwa kila siku inaitwa leo. E bwana, kwenye mtaa kwa mtaa katika mchana wa leo nimekuletea moja kati ya watu ambao na imani kwamba ulikuwa umemiss katika muda mrefu sana, lakini mpaka nao nimeamua kwamba nikusogezee ili upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea au vipi. Na so wengine ni wanangu sana, wapi Pama ujanja uza Mr.
Uza
T Touch, inakuwaje mzee baba?
uza uza, kawa kama dawa kama kawaida.
Kama kaa uko poa?
Yeah.
Nipo na mzee baba. Eh bana, inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa mishe vipi?
Salama kabisa.
Tumekutana tena mzee, muda mrefu mzee baba.
Yeah. Yeah, tupo.
Anaitwa Eric Tokos mzee baba au vipi? Inakuwaje mzee baba?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Muda mrefu hujakutana.
Yeah. Yeah, tupo kabisa.
Naona leo umeitinga kipapapapa, yani kitaalamu tunaita kwamba kiheshima au vipi? Imetokana na nini?
Yeah, unajua siku zinavyotofautiana ndo kila siku inatakiwa iwe na muonekano wake kwenye mavazi, kwenye yani tuseme zinavyotofautiana siku na ndo inavyotakiwa mtu awe na utofauti na alivyokuwa jana, kesho, kesho kutwa, vitu kama hizo.
Walio wengi sana wanaamini kwamba mtu ukivaa shati labda wewe unajiandaa kwenda ukweni au kwenda kanisani. Wewe unaamini katika hilo?
Hamna, hao ni washamba hawajui kuvaa. Maana kuvaa inatakiwa una change style tofauti tofauti.
Change style tofauti, yani leo upo hivi, kesho upo hivi, kesho kutwa upo hivi, kwa hiyo tunabadilisha muonekano au vipi?
Yeah. Ndio.
Poa maujanja mzee baba, inakuwaje?
Oh, na unyama ni mwingi tu.
Kama kaa unyama ni mwingi.
Yeah.
Mpaka right now umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa hapo muda mrefu sana wapo kimya. Hii imetokana na nini mzee?
Unajua kwenye maisha kuna mitikasi mingi sana na kidogo mchongo ulikuwa haujatiki. Nahisi tu ndio maana The White tulikuwa kimya, lakini nahisi mpaka sasa ukimya haupo tena.
Ukimya upo tena. Au ndio ile tunasema kwamba itikadi za mtu mweusi upambanaji tu. Au vipi? Au unasemaje?
Nahisi ndio maana ndo ushangae mzungu mweupe ila ana kivuli cheusi.
Au umeona eh? Kwa sometimes ukiwa unatembea nini, yani mzungu mweupe alafu mwisho wa siku unaangalia kwamba kivuli cheusi.
Ana kivuli cheusi.
Okay, by the way, yani sometimes waga ukiangalia kwenye hata kwenye kuandika verse nini kwenye swala nzima la kuzungumza, wasanii mmekuwa ni moja kati ya watu ambao sometimes mkiwa mnazungumza sana kwa mafumbo mafumbo. Au sio? Hii waga ni kwa nini? Au ndo style ya wasanii, msanii yoyote waga sometimes waga ndo style yake ya kuzungumza.
Mimi kama mimi niseme, wajua uandishi ni siri ya anayeandika mwenyewe. Eko mpaka nikuambie wewe inabidi nitumie fumbo ili nisiweke wazi.
Usiweke wazi.
Ukiwa una akili utaelewa, lakini ukiwa hauna ubongo basi utaishia kwenye unajua mambo.
Ko una deliver message kwa fumbo. Kwa akili yako sasa ni mradi upate kujua kufungua ile fumbo au vipi? By the way, sometimes ulikuwa mpo kimya sana katika muda mrefu au vipi? Lakini mpaka now mmeibuka tena. Sometimes tumewazoea na wasanii wengi sana wakikaa kimya katika muda mrefu wanakuja na EP, sisi tunakuja na nini?
Ipi? Unajua siku zote uwe ni mtu mwenye una ubunifu.
Yeah.
Koe kama ameshazoea msanii akizima kidogo akija hivi EP album, ila sisi Tumezima kidogo na hatujaja na EP bali tumekuja na new song.
New song, nyimbo mpya hiyo.
Yeah, another dose.
Kwa hiyo tutegemee kwamba tunapata kitu kingine, another dose. Au sio?
Yani laza imechange.
Watu wajiandae kupata vidonge au vipi? Mr. T.
Yo.
Bana, inakuwaje mzee baba? Kama kaa.
Kama kawaida.
Mishe zimekaaje?
Fresh ududu.
Naona umepoa.
Nimepoa.
Hivi jinsi ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Mimi sio tajiri brother.
Yeah.
Ikizidi 15,000 sichukui.
Huwezi kuchukua.
Yeah.
Hivi labda for the first mara kwanza ushawahi kununua kitu ukajutia ukasema da, hapa nimepigwa.
Yani nishawahi kupigwa.
Hivi for the first mara kwanza ilikuwa ni nini? Ulikuwa umenunua nini?
Ninunua kiatu.
Kiatu. Ilikuwa ni cha shilingi ngapi?
Kiatu brother. 50,000.
50,000.
Yeah.
Ukasema hapa nimepigwa.
Amenipiga brother, amenipiga.
Wamekupiga.
Yeah.
Hivi sometimes labda tuzungumzie kitu kimoja. Sawa? Wewe ni mtumiaji sana mtandao.
Sana.
Hivi by the way kwamba ni msanii gani ambao sometimes ulikuwa labda unamwonaga online, by the way kwamba for the first umekuja kukutana nao kwa labda ni wa kawaida?
Da. Mimi sio star.
Yeah.
Lakini napenda sana kuishi kistar.
Yeah.
Kwa sitakagi kuonekana sana kwa watu. Na hata kama wewe ni msanii, nikikuona siwezi nikakushobokea na siwezi nikataka unione. Ya kuna wasanii wengi sana nishawaona lakini siwezi nikawashobokea. Ya kila mtu tu anapita na hamsini zake kama hivyo.
Labda tuzungumzie hapo. Sawa, umezungumzia kitu shobo au vipi? Kuna kauli fulani ambayo sometimes watu wanapenda sana kuzungumzia kwamba ukiwa una balance shobo basi utakuwa unapunguza doo. Wewe unaamini katika hilo?
Hapana.
Why? Kwa nini?
Unajua shobo?
Yeah.
Shobo naona inaletaga mazoea. Tuseme kwanza msanii kama msanii, hutakiwi kuwanunia mashabiki zako, kuwavimbia, lakini pia hutakiwi kuwa na mazoea na mashabiki zako. Wasikuzoee.
Yeah.
Ya mashabiki zako wao wanakuona wewe ni mtu mpya. Kama hivyo yani.
By the way kwamba umekuwa ni moja kati ya rap ambazo wanazidi kufanya vizuri kwa industry ya muziki hapa nyumbani kwetu mpaka now, sawa, mpaka umejichukulia tuzo.
Yep.
For the first nafikiri kwamba umechukua tuzo wewe ulikuwa haupo.
Yeah.
Hivi ulivyopata taarifa kwamba umechukua tuzo nini wakawa wamekukabidhi kitu kama na hicho, ulijifeel vipi?
Ya nilisikia raha sana. Sasa unajua kile ni kitu yani nilisikia raha kifupi, furaha, yani furaha sana tu.
Yeah.
Unajua ni yani sijui nisemeje yani.
Au sio?
Yani nilisikia furaha sana.
Historia ndefu.
Yani mwenyewe nitamani niwepo lakini sio mazingira ya kuruhusu.
Yeah.
Yeah.
Sema kazi zilikuwa zimebana.
Ya, kuna kazi zilikuwa zimebana. Sio tumekaa kimya sana hapa. Kwa lazima tukija plan iwe kubwa. Tumeplan nini, subiri tu, watu wasubiri tu.
Hivi labda tuzungumze kwa upande wa CEO ambaye labda alikuwa ni CEO kipindi hiko mpaka now sijui labda bado ni CEO kitu kama na hicho. Sawa, ambaye ni Eric Tokos. Au vipi? Hivi labda sometimes ukiangalia katika mfumo ambao tulikuwa nao kipindi kile mpaka right now, sawa. Lakini kuna ule tofauti ambao labda umekuja kukuta kwenye game. Wewe unaweza vipi kuhandle lile swala ili mradi tuzidi kutoa migoma na tuwe kama jinsi tulivyokuwa mwanzoni?
Ya, mimi kwa upande wangu ambacho naweza nikazungumzia kutokana na hilo swali lako. Ya, unajua kufanya kitu kizuri ni kutokana na talent ya mtu pamoja na juhudi. Ninaamini kwa hivi tumerudi kwa mara nyingine, tutafanya vitu vizuri zaidi ya vile tulivyovifanya mwanzoni. Ya, nahisi umenielewa hapo.
Kwa tuseme kwamba kuna ile swala ambayo sometimes huwaga inakuwepogo, sawa? Unaambiwa kwamba mtu ukisimama kwenye kiti chako baadaye kwamba labda ukiwa umeondoka au vipi? Ukikaa muda mrefu sana kule ulipoondoka, ukija ukirudi utakuta kuna watu wamekalia kile kiti au vipi? Kwa hiyo wewe umejipanga vipi katika swala nzima la kutengeneza mazingira ili mradi ushike nafasi yako kama jinsi ambavyo ulivyokuwa mwanzoni?
Ya, ndo kile ambacho nilikiongelea kwenye ile swali yako ya kwanza cha kuwa kwamba yani kikubwa ni kujiamini na kingine ni talent. Nina uhakika kwa hivi tumerudi, tutakuwa na utofauti ambao kwa wale ambao walikuwa wanatusikiliza, kuna utofauti ambao watauona kwa kile ambacho walikuwa hawajakifurahia zaidi, na hisi kwa mara hii watafurahia zaidi kuliko walivyokuwa wanatusikia kwa muda ambao ulikuwa wa nyuma hapo kwa kazi ambayo tulizifanya.
Tukizungumzia The White Classic, ilikuwa ni moja kati ya lebo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika industry ya muziki hapa nyumbani kwetu au vipi? Hivi tunarudi kama lebo au tunarudi kama group?
Ya, sisi ni lebo, ila kuna baadhi ya nyimbo tutakuwa tunaimba sisi wote kwa pamoja na kuna baadhi ya nyimbo tutakuwa tunaimba kila mtu kwa upande wake, kutokana na yeye atakavyokuwa anajipambania kutokana na mazoezi yake na kutokana na utunzi wake. Hapo hivyo yeye akiwa yupo tayari kwa wimbo wake mwenyewe, yule ambaye yuko tayari anarekodi na anafanya kazi kama kawaida.
Ikiwa kuna wimbo ambao umeandaliwa ambao uko tayari wa jumla, tunapiga kama kawaida.
Bana, tuje kwanza na hii hapa. Kuna ngoma nimesikiliza hapa ni oze oze au ni oza oza au oze oze?
Amna, hiyo ni doze.
Doze doze. Bwana, yani hiyo na kwamba tuna overdose au sio? Yaani mnapewa vidonge au tunajiandaa au vipi? Hivi labda tuanze kuzungumzia kwanza hapa. Sawa? Baadaye kwamba mara nyingi sana tumewazoea katika mfumo wa kuchangia mawazo katika uundaji wa nyimbo au kutengeneza nyimbo. Hii hapa Doze Doze, by the way kwamba hapa tunaona mpo watatu, lakini tumesikiliza kama kuna sauti za watu wanne au sio? Hebu labda tuanzie kwanza hapa. Labda The White Classic mpaka right now imeundwa na watu wangapi mpaka right now?
Ya, tuseme kwamba kutokana na hilo swali la wimbo hapa, yani tuseme hapa kwa hao ambao wako tayari live hapa, unaona watu watatu, na kwenye wimbo ulivyoplayiwa umesikia kuna verse 4. Haya, hapa kuna verse ya aliyekuwa mwanamuziki wetu, ila tuseme mpaka sasa hivi ni mwanamuziki wetu hata kama yupo mbali. Kwa kuwa mkitaka kushare wimbo kuanzia video au audio, hata mtu akiwa China, kuna uwezekano ikawa ni band na sio wote ambao wako pale pale. Unapiga kazi na mtu ambaye yuko mbali na video, audio, kila kitu kinaunganishwa. Kwa yule ambaye anatazama hawezi akafikiri kama yuko mbali na mwingine yuko wapi, atafikiri labda wote wako pamoja. Na hiyo sauti ambayo umeisikia ya 4 au tuseme verse ya 4 ni ya mwanamuziki ambao unamfahamu sana na anafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mashabiki zetu hapa kwetu, Chucks Wiz.
Chucks Wiz.
We.
Bana, unajua kuna ile sometimes mtu unaweza kuwa unavuta hisia baadaye kwamba labda ukashinda kubaini kwamba ni nani au sio. Lakini ni sawa kwa sababu bana sio rafiki. Baadaye kwamba watu tumekaa katika muda mrefu sana, mashabiki lake labda walikuwa wamewamiss katika muda mrefu sana, lakini mpaka right now amerudi tena kwenye game ya muziki. Twende kwako Mr. Palmer Ujanja Woza.
Uza.
Bana, hivi kwa nini ukiitwa Palmer Ujanja wago unaitikia Woza? Hiyo Woza ina maana gani hapo?
Uza. Tuseme nani tu.
Au ndo zile vibe? Yani mtu anakuita nini unakuwa na vibe. Woza woza.
Ukiniita power, ukiniita ongea.
Ongea au sio?
Sasa ukiongeza power na ujana.
Na ujanja.
Na ujanja.
Kwa kuna bidi ingia sasa uza katikati hapo.
Watu wengi sana wamekuzoea katika industry ya uproducer au vipi? Hivi mpaka sasa hivi tutaendelea kuwa maproducer au ndo tumerudi kwenye game yetu ya muziki kama kipaji chetu kilivyotutuma?
Mimi kama mimi nafahamu kuwa producer na kuwa msanii ni vitu ambavyo vipo rafiki yani.
Ndio.
Maana bila producer msanii hayupo. Na bila msanii producer hayupo. Kwa vyote vipo mwilini mwangu, kote nafanya yani.
Ndio tunafanya hivi.
Ukijadili na napiga na pia ukijadili napiga, maisha naongea na hivi.
Twende kwenye nyimbo yetu ambayo tumekuja nayo, au sio? Kuna bonge la verse ambayo nimelisikia mna ndani ukilishusha. Hivi imekuchukua muda gani kutengeneza verse ile pale?
Vesi. Pale imechukua siku 5.
Siku 5 kutengeneza ile verse. Sometimes watu tumekuzoea kwamba katika kipindi hicho ulikuwa ni moja kati ya watu ambao unatengeneza verse zako mwenyewe, unakuwa unaandika peke yako. Hivi mpaka sasa bado tunazidi kuandika peke yako, kuna mtu ambaye yupo nyuma yetu anatusaidia?
Mimi naandika mwenyewe ila saa kuna mawazo. Unajua unapofanya kitu chako usiwe sana binafsi. Anza kusikiliza pia na mawazo ya watu. Kwa kundi hapa pia imenisapoti. Hapo si hivi hapo mwanangu, hapo utakuwa hapo fanya hivi na hivi na hivi. Basi.
Kitu kinaenda au sio?
Na yeye tashua kama mambo
Mr. T bwana akadai na kusema kwamba ni moja kati ya ambao ni wasanii ambao hataki shobo sana, au sio? Kwa hiyo sometimes ukitaka kumzoea unatakiwa upunguze shobo ili mradi upate kuishi naye vizuri, au vipi? Ukija shobo nyingi basi huwezi kupata nafasi ya kuwa naye pamoja, au sio? Hiyo ndio lifestyle ya Mr. T ambaye ni moja kati ya marap ambao alifanya vizuri sana katika muda mrefu au katika mwaka jana, na mpaka kama ichukulia tuzo yake, au sio, KASACO Award kama rapper bora wa mwaka. Bana, hivi tukija tukiangalia kwenye ngoma ile pale kumeimbwa mpaka Kiingereza mzee baba.
Yeah.
Hivi tuition tulienda au ndo tunachapia?
Yeah, ndo tunajaribu jaribu, si unajua teknolojia iko mbali.
Technology haipo mbali.
Technology sana. Hey. Kiingereza kipo pale.
Kwa tunachapia. Kipo.
Kipo.
Kwa kimelala hapo.
Kimelala.
Hivi kwa nini The White Classic mmekuwa ni moja kati ya watu ambao sometimes mkitoa ngoma zenu kunakuwa kuna lugha tofauti tofauti ambazo zinaimbika mle ndani katika nyimbo?
Ya, kwa sababu kila mtu ana role model wake. Ya.
Hivi labda tukikuzungumzia wewe, role model wako ni nani tukiachana?
Ya, mimi napenda kila msanii ambaye anaimba vizuri.
Yeah.
Ya. Yaani nikisema kwamba ni mkariri fulani kaimba hivi, maana ukimfuatilia mtu sana, mtu mwenyewe ukiimba nyimbo nyingi utajikuta huko mbeleni umeanza kurudia miondoko ambayo ushapitia. Kwa hiyo inabidi wewe unasikiliza watu tofauti tofauti. Nasikiliza hip hop za Marekani, wa Tanzania, watu tofauti mpaka za Kirundi nasikia. Kwa na deal na zile flow ndo nazifuata.
Zile flow unapita nazo.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unaozidi kufuatilia mziki wa dunia nzima hususan kwenye rap au vipi?
Yep. Yeah.
Hivi unaweza ukanitajia kwamba msanii wa rap wa China anaitwa nani?
China hamna rapa.
Hamna rap. Unaamini katika hilo?
Mimi simjui, namjua. Aje mtu kwanza hapo hata kwenye comment atuambie rapa wa China. Amtoe hapo.
Rap wa China.
Hayupo.
Au sio? Hayupo.
Hayupo, tunafanya kelele hapo.
Okay, by the way kwamba mlikaa katika muda mrefu mpo kimya na unajua sometimes watu mlikuwa mmetengana.
Yeah.
Umeona? Hivyo walichukua muda gani sometimes mpaka kutengeneza crew tena mkammerejeana nini vitu kama na hivyo, na kutokana na changamoto ambazo mlikuwa mnakutana nazo kipindi hiko kila mmoja yupo peke yake?
Ya, ujue mpaka kwenda kutengana. Kwanza tuseme ni mipango ya Mungu. Kuna watu ambao walitoka kwa makosa moja mbili tatu, maana tulikuwa wengi sana. Kuna ambao wako mbali hivyo na hivyo mpaka tumekuja kubaki hivi, na maana sisi tumeelewana zaidi. Yeah. Na sio kwamba wale ambao walitoka ni maadui zetu, hapana, ni marafiki vile vile, lakini kuna mambo tu yalijitokeza, ndio maana uliona kipindi wanatoka wao ndio naweza nikasema ndio ilikuwa sababu ya sisi kuyumba. Yeah.
Okay, twende kwenye ngoma yetu ambayo ipo ready mpaka sasa hivi watu wanategemea kwamba kuipata katika industry ya mitandao yote au vipi?
Yeah.
Hivi kwenye ngoma ile pale kuna ujumbe gani ambao labda jamii ambayo inatuzunguka wategemee kuipata?
Yaani pale kila ambaye yupo kwenye mapenzi na wanapendana, hii nyimbo inamuhusu na inamfaa. Hatujaimba, hamna kauli za uchafu ambazo unaweza ukaweka sijui ukiwa na watu ambao unawaheshimu, unaweza ukaplay tu sehemu yoyote ile, hata ukiwa na rais. Yeah. Na The White sisi kama sisi, kama ulivyosema hapo mwanzo, sijui kuna namna ukitoka kwenye kiti afu ukakaa muda mrefu unaweza ukaja ukamkuta mtu mwingine ashakaa. Kwenye nchi hakuwezi kukaa marais wawili. Yeah, mwenyekiti ni mwenyekiti tu. Akija utatoka. Hivyo hivyo yani.
Lakini tukirudi nyuma, sometimes ulikuwa ni moja kati ya marapa ambao ulitangaza na kusema pia utajitegemea peke yako na utaimba muziki wako peke yako. Imekuwaje leo tunakuona kwenye The White?
Yeah, so, ni mipango ya Mungu.
Mpango ya Mungu. Au ndo ile tunachokizungumza kwamba bila connection uweze kutoboa.
Yeah, utoboi.
Au sio?
Yeah.
Okay, anaitwa Rick Tokos. Bwana, kuna sauti mle tumeisikia. Sawa. Ya mtu naimba lugha ya Lingala. Na imani kama ni sauti yako. Hivi labda unaijua lugha ya Lingala au ndo ile tunachapia?
Ya, kwenye wimbo wa Kujawa nani lugha ya Lingala, kuna lugha ya Kifaransa, Kiingereza pamoja na Kiswahili. Ya.
Kuna ule mtu ambaye labda anaweza katamani ajue kwamba ni upendo gani labda ambao unaendelea katika ile nyimbo. Sometimes kwa sababu nyimbo yetu inazungumzia mapenzi au vipi? Labda kuna mtu ambaye labda anaweza katamani apate kujua kwamba labda ni kitu gani kinachozungumzika kutokana na lugha ambazo zipo tofauti tofauti mle ndani, na kipi cha kumwambia.
Ya, kutokana na lugha kuwa nyingi au kutokana na lugha kuwa tofauti tofauti kwenye wimbo wetu, ni kwa kuelewesha zaidi kutokana na sisi tupo hapa. Sisi tupo Tanzania. Kuna watu wapo Ufaransa, kuna watu wapo Kongo, kuna watu wapo Kenya, kuna watu wapo wapi. Ya, nahisi kwa yule ambaye ni muelewa sana wa ile lugha kati ya zile lugha ambazo zimeimbwa kwenye ule wimbo, akisikia kuna baadhi kidogo ya uelewa wake ambao utakuwa kupitia yeye.
Yaani
Maana mimi
kiufupi ule wimbo ni wimbo special kwa dunia nzima.
ya, yani tuseme tumeiimba yani kidunia, hatujaimba kwa ajili ya Watanzania
Ni wimbo special kwa dunia nzima.
Kiudunia zaidi.
au kwa ajili ya watu fulani, hapana. Tumeimba kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya watu wote tuseme hivi.
Maana kuna lugha mbili au tuseme kuna lugha tatu ambazo zinauendesha ulimwengu kwa sasa hivi. Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kifaransa. Nategemea ulimwengu hapo tayari umepata ujumbe wetu kutokana na wimbo tuliouimba.
Kuna baadhi ya wasanii au baadhi ya mashabiki zako wanadai na kusema kwamba Eric Tokos umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ubadiliki katika mfumo wako ni ule ule, au sio? Watu kama na hao una kipi cha kuambia?
Ya watu kama nao mimi siwezi nikasema kwamba wameongea ukweli kutokana na kitu kimoja. Maana mimi kwenye style ya Bongo Flava huwa najitahidi Tukienda kwenye rumba najitahidi, hata piano nishawahi kugonga hata zaidi ya 2.
Au usiniambie.
Ya, sijui wanataka nibadilike kwenye staili gani. Au
Ko Eric Tokos piano tunazo na manazo au vipi?
zipo kwa wale ambao hawajawahi kufuatilia, waandike Eric Tokos tu kwenye mtandao wa YouTube, watazipata na wataona mabadiliko mengi sana.
Mengi sana.
Yeah.
Kwa piano tunazo na tunatamba nazo.
Zipo, alafu tena ambazo zina kishindo kabisa, hata Mondi akisikia anasema hapa udogo amefanya.
Au wacha. Pama ujanja mwanangu sana. Bana, kama jinsi nilivyowaambia, hii hapa ni podcast, kama jinsi tunavyozidi kupiga mastori, na hawa hapa ni wasanii kutoka katika label ya The White Classic, ambayo ni moja kati ya label ambayo ilikuwa inafanya vizuri katika muda mrefu sana mpaka right now. Wamekwambia kwamba wanakuja kuwapa dose, kwa wanakuja kubadilisha mziki wa hapa nyumbani kwetu na kufanya katika mfumo fulani ambao kila mmoja tutamani kwamba ufanye kitu ambacho kitakuwa kipo ready katika ule muda ambao wewe mwenyewe unautaka au burudani au sio. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO Media, ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo. Mr. Robert nyuma ya kamera katika kila siku inaitwa Leo anazidi kunifanya, anazidi kushine ndani ya KASACO Media. Ila usikose kusubscribe, like pamoja na comment. Bana, Mr. Woza, neno moja kwa watazamaji wa KASACO Media mpaka right now.
Mimi nachomba tu kwa wafans wa KASACO. KASACO na The White nadhani vimeeleweka kiufupi.
Yeah. Familia.
Ni familia ko support ni moja inahitajika. Ukisupport KASACO pia support na The White Classic.
Yeah.
Na new song hapa inayotoka ko tunategemea support yenu kwetu.
Bana, labda tuende kwa CEO ambaye ni Eric Tokos au vipi? Neno moja kwa watazamaji wa KASACO Media pamoja na mashabiki wa The White Classic.
Ya, mimi nawaombeni watazamaji wa The White Classic pamoja na watazamaji wa KASACO, mzidi kuwa na upendo na The White pamoja na KASACO na kuzidi kuvifuatilia hivyo vitu viwili, kwa kuwa hivyo ni vitu vya mzazi mmoja, yani tuseme ni kaka na mdogo. Yani tuseme kaka The White nani, KASACO pamoja na The White ni mdogo, mzazi wao ni huyu ni mmoja, Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Ya wimbo wetu utakuja kuwa out Ijumaa wiki kesho, na tunaombeni muwe tayari kwa kuweza kusapoti wimbo wetu, na hisi kwa wale ambao wataufuatilia kwa moyo mmoja watakwenda kupata kitu kizuri ndani ya Another Dose, wimbo mzuri ambao utaenda kufurahisha wale ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wapo kwenye mapenzi. Bas, nimemalizia hapo mimi.
Bana, kama jinsi nilivyowaambia, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwa channel yetu ya KASACO Media ili mradi kupata update zetu ya kila siku inaitwa Leo. Kwenye mic niite Mr. Timberland, jina la utani hilo au sio? Ila usikose kugonga like na kucomment ili mradi tupate kujua kwamba kitu gani kinachoendelea kwenye mtaa wako, alafu wana sisi tunaibuka au vipi? Lakini tunazingatia kauli ni moja tu, lazima ujue kwamba mastaa wako wanaishi vipi katika mtaa wako, na tuzidi kupiga mastori nao ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.